Watu wamezoea kuona mambo kwa macho ndio wapate kuelimika. Basi pia tumeamua kuwadhihirishia watu mambo kama haya, ili ikiwezekana kwa macho yao wapate kujua kwamba hizi ni mbinu na ujanja ambao wanafanya waganga wa kishirikina kwa ajili ya kupotosha jamii. Lakini pia tunaiomba serikali inshallah itusaidie kwamba wakionekana watu wote wanafanya mbinu kama hizi za ujanja ujanja, basi wafanyiwe udhibiti maalum, ili mradi ikiwezekana baadaye jamii yetu ipate kuelimika. Ndugu zangu, huu mkisu unauma, unauma sana hapa na unaniumiza sana mkisu huu, lakini nafanya hivi ni kudhihirishieni uongo ambao unafanyika siku zote katika maisha yetu. Na vile vile kama itawezekana, kila mmoja abebe ujumbe huu aende nao nyumbani huko aliko, huko anakotaka, afahamishe jamii yetu. Huenda siku hadi siku jamii yetu ikapata kuelimika na wakaachana na waganga wa kishirikina, waganga matapeli. Nadhani itakuwa imeeleweka vizuri. Na kwa sasa iko michezo mingi ya kufanya, lakini muda hautoshi. Tunakuombeni kwa sasa muwe tayari kupata walau tafsiri ya hiki ambacho kimefanyika mahala hapa. Mko tayari? Mko tayari? Haya, kama mko tayari, hebu rudini nyuma basi. Wacheni tuwapiga picha, nyinyi rudini nyuma. Tunataka jamii yetu ipate kuelimika jamani. Ukiambiwa siku babako mzazi auawe ili upate mali, ukimwona mtu kawa yuko hivi ujue ni msanii tu, ni muongo, hakuna lolote ambalo amelifanya. Jamii yetu itakuja kuelimika Mungu akijalia kidogo kidogo. Kwa hivyo elimu hii tumeikusudia ikiwezekana ielimishe dunia nzima, Tanzania kwanza mpaka vijijini, watu wapate elimu hizi, ili ikijulikana matapeli watapungua, waongo watapungua. Wakishapungua, panapo majaliwa, jamii zetu itapata kuongoka na akili zao zitakuwa nzuri, matapeli watakataliwa. Matapeli wakikataliwa vizuri, basi naamini kabisa nchi yetu itakuwa nzuri, albino wataishi kwa amani, halikadhalika vikongwe hawatouawa. Ndugu zangu, nikupeni tafsiri basi, nikupeni tafsiri walau moja tu. Tuna mtanange kulewa mpira, nikupeni walau tukio moja tu, alafu niwaambie kitu. Haya mambo ninayofanya hivi sasa, tumeandaa kitabu maalum. Kitabu hiki tunaamini muda utakuwa hautoshi kutafsiri mambo yote na mengine hatuwezi kuyaonyesha. Tumeandaa kitabu maalum. Kitabu hiko kila aliyehudhuria mahala hapa ajitahidi kadiri ya hali akipate, ili ukiondoka hapa elimu uipeleke nyumbani. Huenda jamii itakuja kuelimika siku za usoni, matapeli watakosa nafasi na watakosa sehemu ya kukimbilia. Tumeelewana sawa sawa? Kwa hiyo kijitabu kipo, lakini kwanza hili niwatafsirie. Naona watu wengi hapa wanaamini kwamba mimi naumia, lakini ukweli ulivyo mimi siumii chochote. Kilichofanyika hapa ni uongo mtupu. Kilichofanyika hapa ni nini? Ni uongo mtupu. Na mtu anaweza akakatwa kichwa, muda hautoshi kuonyesha. Mwili wangu ukakaa sehemu nyingine, kichwa kikaa sehemu nyingine, baadaye kichwa kinaongea, mwili unatikisika. Huu wote ni utapeli, uongo. Utishike wewe utoe pesa nyingi. Sasa kikisu mimi wala kiniumizi chochote. Huu ni ujanja wa kawaida sana. Lakini nimesema mambo mengine yote kila mtu atakwenda kusoma na kujifunza kitabu. Tuseme inshallah. Ukiwa Muislamu, ukiwa Mkristo, chukua elimu hizi nenda nazo nyumbani, itakuja kusaidia sana. Sasa ili moja tu niwatafsirie ungo, siku nyingine tukipata nafasi sehemu yoyote. Hili moja ni kwamba ujanja uliotumika hapa, kwanza nilivaa kofia kama hii mwanzo, ili wewe upate kuamini nilichofanyia ni kweli. Kumbe kofia yenyewe ni hii hapa. Mganga anaandaa kofia mbili, ya kwanza anavaa kama hii, anaiweka pembeni, baadaye anachukua kofia nyingine ambayo kaiandaa kwa ajili ya zoezi hili, akutishe wewe utoe pesa nyingi, ama tuagiza yani kiungo cha albino kakitoe. Kisu cha pili kilichofanyika hapa, hiki kisu hiki wala kijaniingia. Kisu hiki kimetengenezwa kitaalam tu, kisu kimoja kimekatwa kwa fundi welder, kilivyokatwa imechukuliwa spoku ya baiskeli, kimeungwa huku na huku, kimetiwa ndani ya kofia, kimevaliwa. Kwa hivyo usahihi wenyewe ni huu hapa. Najua tunaharibu biashara ya watu, tunaharibu hapa madili ya watu, lakini tuko tayari kuharibu kwa ajili ya la ilaha illa Allah. Basi hapa hapendi mtu.
Anapenda Mwenyezi Mungu. Watu wanaibiwa sana, wanatapeliwa, watu wanaingizwa kwenye ushirikina kwa mambo haya. Sasa Waislamu, ukishaona namna hii, mtu akishafanya namna hii anaogopa maskini, anajua ni ukweli mtupu, kumbe ni uongo. Na sasa tuanze mengine tuwatafsirie hiyo, tuseme inshallah. Waislamu tunaendelea kuwatafsiria. Baada ya kujua hili hapa, huyu jamaa mgonjwa wetu tulianza na nini? Na ramli, eh? Tulianza kumpigia ramli, karatasi imejiandika maandishi. Wewe mwenyewe ukija kuona hii siku yoyote utakuja kuona kwamba ulichofanyiwa ni ukweli mtupu, kumbe ni uongo na utapeli mkubwa. Kilichofanyika ni kwamba, hebu naomba lile begi, yule kijana kheri anipe begi lile. Kilichofanyika, yule mtaalam amechukua ile karatasi, ili kufupisha muda inshallah, amechukua ile karatasi ameiandika yeye mwenyewe na mshumaa. Kachukua mshumaa kaandika, kauchoma kama kalamu, kaandika, wewe umerogwa na jirani yako, sijui mfupi mweusi, na jazakallahu khairi, ana maneno mengi na kadha wa kadha. Lakini kumbe kawaida yake mshumaa ukiandika katika karatasi nyeupe isiyokuwa na maandishi haiwezi kuonekana. Ili ipate kuonekana, unapaswa kuchukua sasa kitu ambacho kitasababisha ionekane. Mfano, uchukue majivu. Mimi nimechukua majivu ya mkaa, nimemwambia dawa, huyo sio dawa, ni vumbi la mkaa tu umepakapaka juu. Mwingine atumie hiyo, anachukua moshi kwenye tetezo, anakusha moshi mwingi, alafu anaweka namna hii. Akiweka hivi, ule moshi unapoingia kwenye yale maandishi unajichora, maandishi yanatokea. Nimeeleza sawa inshallah? Asante. La pili, huyu jamaa tulimkandamiza nini kichwani? Mti. Ule mti wa Islamu wala hatujamkandamiza. Jamani, ule mti huu hapa. Mti huu hapa. Lakini ule mti mbona nyinyi mliona kabisa kwenye karatasi unajitokeza hivi ndio unazama, au sio? Kilichofanyika ni kwamba mganga huyu anakuwa na miti miwili. Mti wa kwanza unakuwa wa ukweli kama huu, mti wa pili unakuwa mti bandia, mti wa karatasi. Mfano, wakati nasema haya sasa mti ingia, sijui walimu, sijui nini, utapeli tu. Ndio namkandamiza lile karatasi linajikunja kunja hivi, linakaa ndani ya karatasi hili. Kwa hivyo ule mti sio mti, ni box ile pale karatasi ambalo lakini Waislamu, kama hujapewa siri hii, hujaibiwa bado, unatapeliwa na unaingizwa kwenye shiriki. Utaambiwa tufukie mbuzi mzima mzima akiwa hai, umfukiwe. Kwa hiyo hili hapa, hii ni box ndugu zangu. Kwa niliposema haya siingia, kumbe na ukandamiza, unajikunja, unajikunja, mwisho wewe.